Waziri ofisini kwake, akaniambia bwana, rais ameniita, ameniambia nataka mwandishi wa hotuba, na ameniambia kwamba watu wamemwambia wewe ndio unaweza kuandika hotuba.
Maskini.
Ilikuwa siku ngumu, ilikuwa jioni, ilikuwa ngumu sana. Na nakumbuka cha kwanza kabisa nilichojaribu kufanya ilikuwa ni kupunch. Nilikuwa naogopa sana sababu kufanya kazi karibu na rais ni mtihani. Unasogelea moto. Unajua rais mtu mkubwa sana. Ukiwa serikalini rais ni mtu mkubwa sana kuliko hata ukiwa nje. Ukiharibu kwa rais ndio umeshaharibu.
Imeisha hiyo.
Ndio ishaisha hivyo. Wewe ushaenda mahakama mpaka ya rufaa. Sasa akasema, mimi na umri huu namsifanye kazi ya kuwa mwandishi wa hotuba rais. Nikiharibu hivi napone wapi? Kwa hiyo cha kwanza nakumbuka ilikuwa ni kujaribu kumshawishi waziri wangu kwamba mimi sijasomea mambo ya uandishi wa hotuba, lakini kuna mtu namjua anaweza sana hii kazi. Akasema una hakika? Nikamwambia kweli kabisa. Lete CV. Nikaenda mpaka kutafuta na CV ya huyo mtu nikaileta. Akasema basi vizuri, kwa sababu naye nilikuwa nimeshafanya kazi muda mrefu, tukashazoeana. Sasa basi bana, basi ukae tufanye kazi wote hapa. Mimi mzee wala sina shida. Nishakuzoea hapa kuliko kwenda kuanza upya huko. Basi CV akaenda na ile CV. Sijui alichozungumza, kesho akaenda tena. Kwa bwana, jana mazungumzo kule amekwenda lakini amegoma.
Wewe.
Sasa amegoma bwana kule. Kila nikimshawishi ameniambia bwana lazima, ameambiwa kwamba wewe ndio unayefaa. Basi akaambia bwana mimi siwezi kukuzuia, labda ndio riziki yako. Maana nimejaribu kukutetea wewe lakini inaonekana basi ndio umeonekana uwe wewe. Basi.
Yeah, mimi sihitaji kucomplain.